Amekwenda Mwembe Yanga anatangaza orodha ya mafisadi, anasema Edward Lowassa fisadi namba 1. Mimi nimemkaribisha Dr. Slaa nyumbani. Mimi nimeweka nia ya kugombea urais. Dr. Slaa naye anataka kugombea urais. Akanieleza kwamba sisi tumejipanga, tuna rasilimali fedha ya kuweza kufanya kampeni nzito. Mimi natazama hali yetu tulivyokuwa nayo, hatuna kitu. Nikakubaliana na Dr. Slaa, basi yeye ndio awe mgombea wa Ukawa. Wakati sisi tunakubaliana hivyo, kumbe mwenyekiti wa Chadema ana mpango mwingine, anazungumza na Edward Lowassa amlete aweze kuwa mgombea. Dili walilofanya wanaijua wao wenyewe. Sasa ilinipa shida, mimi nimekubaliana nyumbani kwangu Dr. Slaa aweze kuwa mgombea wa Ukawa. Sasa mimi nitaendaje kwenye majukwaa? Chadema wamemteua Edward Lowassa, niende kwenye majukwaa kumnadi kwamba Lowassa haki, Lowassa ngangari, namjibu ngangari. Nani atakayepambana na ufisadi? Edward Lowassa. Nani kamanda wa ufisadi? Ilinipa shida. Nikasema katika hili, Waswahili wanasema, wanatutania, wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini huu mzigo wa kumnadi Edward Lowassa kuwa ndio kamanda wa kupambana na ufisadi, hata Mnyamwezi mimi nikaona huo mzito, hata Mnyamwezi hawezi kuubeba. Kwa hiyo nikasema jamani, mimi nitakaa kando, naendelea kuwa mwanachama na kadi yangu nimeilipia mpaka 2020. Lakini hili la kuwa mpiga debe wa Lowassa kwa kweli limenizidi. Nikakaa kando. Bahati nilikuwa na vijisenti kidogo wakati ule, nikapata fursa, sikuingia hata kwenye kampeni, nikaenda hija, nimerudi, kampeni ndio zinaelekea kumalizika. Uchaguzi umefanyika, yakatokea yaliyotokea.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.